Okay, Mama Ratifa, kumekuwa na maneno yanaendea sana mtaani. Ratifa amerudi upya. Ratifa amerudi upya, ametoa maneno mazito sana, anakwambia anamtaka tena yule mama mkwe wake. Hizi taarifa umezipata?
Mimi kuhusu swala la Ratifa na mama yake mkwe kiukweli mimi sitaki kuliingilia.
Ratifa ni mwanao lakini.
Ni mwanangu sawa. Yeye na mama yake mkwe sitaki kufanya nini kuyaingilia kwa sababu hayo mambo mwisho wa siku nitaingilia. Latifa mwanangu kama mnavyomjua. Ndio maana nikasema mimi nitakapotoka kwenda kwa mama Hasani haya yote tutajadili kule.
Lakini kama mwanao, kabla hamjaenda popote pale, najua atakuwa anakusikiliza. Maana Ratifa anapenda sana kufuatilia vitu kama hivi. Wewe unamwambia nini?
Nimeshaongea naye. Tabia yake ya kutokuheshimu watu wazima. Hilo pia nimeshaongea naye kwa sababu yule mwanangu lazima nimuelekeze. Kwa sababu mwisho wa siku mtoto kama yule anakufaga vibaya, hajui nani pale mbaya wake. Kwa sababu anaweza kuna mmoja kakaa pembeni yeye kwa sababu kashajua mama Latifa na ugomvi na mama Hasani, basi naye anatumbia la kwake hapo hapo. Watu wapate la kusema. Namuonya sana mwanangu. Sio kama labda nafurahia, sifurahii hata kidogo mambo yake anayoyafanya. Sababu pia yule ni mama yake. Japokuwa hajamzaa lakini mama yake. Isitoshe mama yake mkwe anakaa na mwanao.
Lakini Mama Ratifa, tunaelewa kuwa Ratifa na rafiki yake Salama, Mama Salama kidogo wamepishana kauli. Wana migogoro, kwa hiyo saizi sio marafiki sana. Wewe unavyohisi ni nani anayemshawishi tena saizi Ratifa, anayempa kiburi, anayempa sauti Ratifa kufanya mambo kama yale?
Latifa ana watu wengi. Latifa ana watu wengi. Mimi nahisi sasa hivi ile kiburi chake kishakomaa.
Kimekoma.
Hakuna cha kupewa support na mtu, hakuna cha mama Salama. Ina maana hapa sasa hivi kwa sababu yeye na mama Salama hawako pamoja. Urafiki wao hapa ushakatika. Kwa hiyo yeye huo ujasiri sasa hivi anautoa wapi? Ni tabia ya mtu mwenyewe. Kwa ile pale ni tabia yake. Kumbe ule ujeuri hata alikokuwa fundishwa na mama Salama, tabia yake mwenyewe jeuri.
Lakini wewe na Mama Salama si saizi nasikia ni mashosti.
Kutokuwaheshimu watu wazima. Hayo mimi hayo ni maamuzi yangu mimi binafsi.
Nasikia ni marafiki wazuri tu saizi.
Ni marafiki wazuri.
Baada ya Salama kuunganisha.
Watoto wetu si washatuunganisha, kwani kuna ubaya gani? Yule sasa hivi muile mwenzangu.
Kwa hiyo wewe ndio uliovunja urafiki wa Salama, Mama Salama na Ratifa.
Nivunje urafiki wangu unanusu nini? Wamenyewe wamekosana wenyewe, mimi nanusu nini sasa? Kama wanasema nimewavunjisha urafiki wao sawa, na nitaendelea kuvunja.
Okay, ninaelewa wewe kuna vitu fulani hivi unakuta unavifahamu, mambo fulani hivi ya nje ya box tunasema utakuwa unayafahamu. Wewe unavyohisi ni nini kilichosababisha mgogoro mkubwa kati ya Ratifa na Mama Salama? Kwa sababu tunasikia sio rafiki tu umevunjika, bali kuna mgogoro. Yaani kuna beef kubwa sana, kwamba wale watu wakionana kuna mambo makubwa yanaweza katokea.
Chuki tu za maendeleo.
Kwamba nani aliyoendelea nani hajaendelea.
Mimi siwezi kujua nani aloendelea, ila tu mwenyewe nasikia ni chuki za maendeleo kati ya watu wale wawili. Kwa hiyo wale naelekea wajapokuwa walikopo marafiki, ila kuna mmoja mwenzake akifanikiwa mwenzie anaumia. Sasa sijui alikopo anaumia Latifa au alikopo anaujua anaumia mama Salama. Kwa hiyo hapo sijui, ila ninachojua tu wivu wa maendeleo. Ila mimi ninachojua marafiki kama marafiki, mwenzako mmoja anapopata maendeleo, sheria umfuate rafiki yangu, bwana awe rafiki yangu. Sasa hivi unafanikiwa, umepita njia gani na mimi niipite? Sio kuwekeana shonde, mwisho siku mtakuja kuuana, riziki anatoa Mungu. Ni hivyo tu. Ila kama unatendisha mimi mama yako nimekugombanisha wewe na mama Salama, nitaendelea kuwagombanisha.
Lakini wewe na Mama Salama mko fresh.
Yani kama pipa la mfuniko. Tumeendana haswa.
Urafiki kama wote.
Kai, mbona mambo yamedamshi balaa.
Basi ndio maana naye ameumia.
Au mie tu tena ikibidi jinyonge kwa sababu una tabia chafu japokuwa mwanangu.
Ndio maana ameona uchungu. Ni vitu gani ambavyo unafaidi wewe kutoka kwa Mama Salama?
Sifaidi chochote. Sifaidi chochote, amani tu.
Hamna chochote. Na kuna labda kuna ushauri, mawazo nini? Kuna pendekezo yote ambayo anakupatia labda Mama Salama?
Ushauri mnapokuwa marafiki, ushauri kupeana vizuri, na haswa urafiki kwa mzuri. Mkashauriana ile jambo jema. Urafiki siku zote kushauriana mabaya tu, mkopo wapi uko wapi, mkopo wapi uko wapi, urafiki mzuri huo. Lakini sasa hivi tufanye biashara gani kusudi tuendelee? Hayo ndo mara ndo urafiki unapoenda na hiyo.
Kwa kumbe saizi mnashauriana habari ya biashara. Lakini yale migogoro.
Mwaka huu unaisha. Kwa inabidi saa nyingine mwenyewe kaona pia labda alikopo Latifa pia anampoteza. Kwa sababu mwanangu mzazi nimemzaa anapata na mikopo ule dada. Hey, mimi mamake simwezi.
Mwanao.
Hapana. Hana mkopo mpya, yani hata uingie kimya kimya ataujua yeye. Na sijui alipo mume alokopo naye. Mbona atapata shida?
Okay, kwa huu mgogoro unaoendelea kati ya mwanao, naona kama ni mgogoro ambao anautengeneza yeye mwanao Ratifa pamoja na Mama Hasani?
Anaotengeneza naye.
Aone kama anazidi kuharibu zaidi.
Mimi naye usinichoshe na maswala yako. Maswala yao mimi tena sitaki kuyasikia. Azidi kuharibu, azidi kutengeneza, atajijua wenyewe. Lakini mimi ninachojua sasa hivi, mimi urafiki yangu na mwile mwenzangu urafiki wetu umenoga. Kama yeye ndo anaosema mimi mgombanisha na Mama Salama, aendelee kufikiria hivyo, lakini mimi ninachojua Mama Salama watoto wetu wametuunganisha. Kama yeye anamchukia wifi yake atajijua mwenyewe, kwa sababu sasa hivi yule ni mama yake.
Ila Mama Salama hata siku moja amewahi kugusia kuwa mwanao bana anafanya hivi na hivi na hivi.
Alafu sasa nikwambie kitu ninachomkubali Mama Salama. Hamna mtu ambaye apendi kufuatilia maisha ya watu kama yule. Hivi unajua ukikaa ukimwongelea mtu ina maana anakuumiza eh?
Mama Salama?
Sasa yeye akae muongelee Latifa ina maana anamuumiza, ina maana hamuumizi chochote.
Mama Salama huyo? Mama wa kutendisha?
Ina maana afuatilie, ingekuwa mtu mwingine ndio kwa anakaa kila saa. Mama Latifa, mwana kanifanyia hichi kanifanyia, lakini hata kwanza hata hawasi tukikaa tunaongea yetu wala hata tumuongelee yule.
Lakini yule ni mama wa kutendisha.
Mambo ya kutendisha mimi sijui.
Yeah.
Saa nyingine mwanangu ndio kwa anampampisha trendisha.
Lakini vipi sasa mwanao kule na familia yake saizi wanaendeleaje na?
Ay, mambo ya familia yake mimi sitaki kujua kwa
Maana najua yupo katika penzi jipya.
yuko kwenye penzi jipya.
Na siku nyingi hatujaonana naye.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe hujaonana na Latifa na mimi pia sijaonana naye. Mimi ninavyoishi na mwanangu kama ninavyoishi unavyoishi wewe na yeye, hamna connection hapo.
Kwa nini?
Sio, umenielewa?
Na ni mwanao wa kuzaa?
Mimi yule mwanangu tu nimemzaa, sawa, ni mwanangu nimemzaa. Sasa yeye kama mwanangu hanipi ushirikiano, mimi nifanyeje?
Na ni mtoto wa kike pia. Tunaelewa mtoto wa kike huwa anakuwa karibu sana na mama.
Ah, wewe naye usitake umbea mwingine zaidi, imeisha hiyo.
Vipi? Kwa nini anashindwa kukupa mama?
Mimi sijui.
Lakini katika familia yake anaendelea vizuri.
Atajijua mwenyewe. Ungekuwa na bani ningelisikia kama mzazi. Ukiona hivyo mambo yake mazuri.
Yeah. Basi sawa, lakini unamwambia nini huko alipo Latifa kwa haya yote yanayoendelea, migogoro ya kuitengeneza yeye, mara Mama Salama, mara leo ametengeza migogoro na mama yetu Mama Hasani, mara anamtishia kumpiga, mara anakuambia nikija nataka nikute hiki. Unamwambia nini huko alipo mwanao?
Mimi ninachomwambia tu, kwa sababu maisha unapobadilisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hebu angalia wale watu unaishi nao vipi. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kujizolea ubaya na utakuja kuchukiwa sehemu pasipokuwa na sababu. Kwa sababu unapoishi sehemu, unapoishi utamkuta mama yako, utamkuta baba yako, utamkuta kaka yako, shangazi yako pia utamkuta huko huko. Kwa kila sehemu anapomuona mkubwa huyu ajue huyu kanizidi, afanye maisha yake. Yaani ifikie kipindi sasa hivi afanye maisha yake, asipende kuingilia mambo ya watu.
Kwa hiyo kumbe alikuwa anaingilia mambo ya watu.
Usipende kuingilia mambo ya watu.
Sio kwamba alikuwa hapendi.
Usipende kuingilia mambo ya watu. Kwa sababu kama sasa hivi Mama Salama ina maana yuko katika familia. Mtoto wa Mama Salama sasa hivi ameolewa na kaka yake. Sasa ubaya upi?
Ni ndugu sasa hivi.
Ni ndugu.
Kwa hiyo yale mabifu ayaweke pembeni.
Kwa hiyo ina maana Salama akipata mtoto na Juma ina maana atamchukia mtoto wa Juma. Kisa akazaliwa na Salama.
Hapana. Hapana.
Ina maana si ndio ndugu unaanzia hapo. Basi iwe hivyo tu.
Okay, mtazamaji, hayo ni maneno ya mama yetu, mama wa Latifa au Mama Juma akiwa anamwasa Latifa achane na habari za ajabu, habari ambazo hazina maana sana, aendelee na maisha yake. Asante, endelea kwa pamoja nasi bana. Sisi kazi yetu ni kujuza bana. Tutamtafuta sana Latifa alipo na tutakwambia anafanya nini na anaendeleaje na kwa nini anaamua kuibua migogoro ambayo haina maana.